Online TV.
Viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo viongozi na wanachama 18 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofunguliwa kesi namba 21/2020 katika mahakama ya wilaya Mbozi mkoani Songwe leo tarehe 2 mwezi wa 11 2021 wameachiliwa huru baada ya mwendesha mashtaka wa serikali DPP kuieleza mahakama kuwa Jamhuri haina nia ya kuendelea na shauri hilo. Baada ya tamko hilo mahakama, viongozi na wanachama hao wameachiliwa huru na mahakama hiyo baada ya kufutiwa kesi ya mauaji ambayo ilikuwa inawakabili tangu walipokamatwa mwezi Agasti mwaka 2020 na kukaa gerezani mpaka walipoachiliwa huru hii leo. Viongozi na wanachama walioachiliwa huru ni wafuatao: Ayubu Sikagonamo aliyekuwa mwenyekiti wa Bavicha mkoa wa Songwe na diwani kata ya Chipaka Chadema Tunduru kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Ali Mwamfongo aliyekuwa meya wa mji wa Tunduma kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020 wa Chadema. Emmanuel Msinjili, Atupakisia Mwaihoja, Winston Mwambola, Bahati Mdolo, Oscar Peter, Exxon Hasunga, Mawazo Memba, Mawazo Mwampamba, Tuni Siwae, James Simkoko, William Mesh, au anaitwa Mek Kasanga, Alfrey Ndimbwa, Yohana Mkumbwa, Festo Kitila, Kita na Moses Mwashitele. Aidha, pamoja na viongozi na wanachama hao kuachiliwa huru leo, wapo wanachama na viongozi wengine 22 wanaendelea kusalia katika gereza la Mbozi ambalo wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali kama vile mauaji, unyang'anyi wa silaha na uhujumu uchumi. Kati ya waliosalia mahabusu ni pamoja na mama ambaye ni mgonjwa wa saratani ya ziwa ambaye alikamatwa akiwa anaumwa nyumbani kwake na kuunganishwa kwenye kesi hizo. Tunatoa wito kwa mwendesha mashtaka wa serikali azifute kesi zote za kisiasa na ambazo zinawakabili viongozi na wanachama wetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kwani hawana hatia bali ni kesi za kubambikizwa na kusingiziwa kwa sababu za misimamo yao ya kisiasa. Hii ni taarifa ambayo imetolewa leo tarehe 2 Novemba 2021 na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.